Leo hii mmekamilisha mafunzo haya ya NeST, lakini naamini mtakuwa mmeelezwa na maafisa wetu kwamba takwimu zinaonyesha kwamba halmashauri nyingi zimekuwa hazitumii huu mfumo. Kwa hiyo kuwepo kwenu katika mafunzo haya ni matarajio yetu sisi kwamba mtakaporejea huko na mtalifuatilia hilo, mtahakikisha kwamba taasisi zote zinaingia kwenye mfumo ili tuweze kufuatilia kwa ukaribu matumizi sahihi ya fedha za serikali. Ukiacha utaratibu ukawa ni ule wa kienyeji, hatutaweza kufikia malengo kama serikali na matokeo yake hatutaweza kutoa huduma sahihi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu ninyi ambao mmetoka katika ngazi za mikoa, muwe mabalozi wetu, kwanza kuwahimiza wale walioko kule kwenye halmashauri waone umuhimu wa matumizi ya hii mfumo, wote waingie kwenye mfumo na tuweze kufuatilia matumizi sahihi. Fedha nyingi za serikali zinakwenda kwenye manunuzi ya umma. Kwa msingi huo, ni wajibu wetu sisi kama watumishi katika nafasi zetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na jicho la ziada la kufuatilia matumizi sahihi ya fedha zinazopita katika manunuzi ya umma.
Ningependa kwa niaba ya wakufunzi wenzangu wa UDOM pia wa PPRA pia niwashukuru sana sana kwa namna ambavyo tumekuwa tukijifunza hapa kwa pamoja. Nimeshukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkicooperate kati ya wenyewe wenyewe kwenye makundi yenu, lakini pia mlivyokuwa mna cooperate na facilitator. Ninaamini kwamba ushirikiano huo ndio mnaoenda kwenda kuutumia huko katika kuwafundisha wengine. Mfumo huu unaendelea na ndio utakaokuwa unatumika. Kimsingi, kama ulikuwa una doubt au ulikuwa una uhakika, basi tukuhakikishie tu kwamba moving forward hamna TANePS, hamna nini, ni NeST. Manunuzi yote mwisho wa siku yatakuwa electronic kwa kutumia mfumo wetu wa NeST.